Kwamba maendeleo endelevu yanapatikana katika kisiwa chetu cha Pemba. Lakini tuseme kwamba chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa kutimiza miaka miwili yake, hatuna budi pia kumpongeza kwa kofi nyingi sana. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amejitoa muhanga katika kuwatetea wananchi wanyonge kwa kuhakikisha kwamba anasogeza huduma muhimu kwenye jamii. Jengo hili ndugu zangu ambalo tunaliona leo hii ni kati ya majengo 11 katika wilaya zetu nne za Pemba. Majengo haya yapo katika kila wilaya. Hatuna budi kuzipongeza kwa dhati juhudi hizi ambazo zinatekelezwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika kuwasaidia wajasiriamali, lakini pia katika ahadi yake alipokuwa ananadi ilani ya uchaguzi 2025 aliahidi ajira 300,000. Ajira hizo ndugu zangu, miongoni mwao zitatoka katika majengo haya manne. Majengo haya ambayo yamejengwa katika maeneo tofauti ya wilaya ya Wete, Micheweni, Chake Chake pamoja na Mkoani. Nimepewa taarifa kwamba tunalo eneo letu la Kipitacho, lakini tunalo eneo letu hili la Michakaeni kwa upande wa kaskazini, tuko katika eneo la Tumbe, lakini pia tuko katika eneo la Kifumbingani. Majengo haya yote ndugu zangu yameweza kugharimu jumla ya shilingi bilioni 1.1. Kwa maana hiyo, hii kazi ambayo imefanywa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, sisi wenyewe tuwe tayari kuyasemea mema na mazuri ambayo anayatenda Dr. wetu. Rais wetu amekuwa hachoki usiku mchana, anawaza kuleta maendeleo kwa wananchi. Ndugu zangu, hili ni moja kati ya mambo ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, amejenga mashule mbalimbali ambayo kwa sasa lazima tuseme kwamba majengo yetu haya yamekuwa yakikidhi viwango vya ujenzi. Na kama mnavyojua kwamba majengo haya yamefikia hadi sasa watoto wa primary kujengewa majengo ya ghorofa. Hili lilikuwa ndugu zangu halipo. Hebu tupigie kofi. Dr. Hussein hoye! Dr. Hussein safi! Safi! Lakini kwa upande mwingine, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, amejikita zaidi kujenga hospitali za wilaya ambapo ukamilikaji wake wa hospitali hizo kutakuwa na vifaa vya kisasa. Kwa sasa hatuna haja tena ya kupewa rufaa kwenda sehemu nyingine mpaka yale mambo ya dogo hilo. Hayo ni mambo makubwa ambayo anaendelea kuyatenda kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. Hussein. Ni kiongozi mahiri ambaye yeye mwenyewe kila anapowaza, anapokaa, anawaza ndoto ya kuleta maendeleo endelevu.